Ulinitumia majina yako kwenye simu yangu, majina yako nimeyachapisha, yako hapa majina ya wote mlionitumia kwenye simu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishia kwamba na wewe majina yako yapo yanaombewa.
Tutaanza kujiita. Hey, nguvu za Mungu ziko hapa. Na wewe unayeniangalia, tafuta mahali, kaa chumbani, ita jina lako, ita nafsi yako, jiite pale walipokuweka, uchomoke hapo, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa smart, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa hauna roho ya ulevi, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa wewe sio mzinzi tena, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa na tabia na mawazo mapya na mawazo ya kujiua yakiwa yameisha. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile nguvu ya sauti ya Yesu iliyomuita Lazaro ikamwambia Lazaro, toka kuzimu, toka kaburini, njoo huku nje, uwe mzima tena. Na mimi kwa jina la Yesu ninaliita jina langu Tumaini. Ita jina lako, naliita jina langu Tumaini, toka kwenye vifungo, toka kwenye makaburi, toka kwenye madhabahu za mizimu, za wachawi, za waganga, misituni, kwenye usukule, mahali popote, njoo, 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 ee nafsi yangu, njoo, akili zangu, njoo, kwa jina la Yesu.
Tunapasua hiyo vifungo, njoo kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu tunazipasua kwa jina la Yesu. Hizo bahari zilizokamata majina tunazipasua. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, watoto wangu, wazazi wangu, marafiki zangu nilioleta majina yao madhabahuni kwa Bwana, ninawaita mahali walipofungiwa, ninaita nafsi zao mahali walipofungiwa, naita akili zao, naita fahamu zao, naita uchumi wao, ninawaita kwa majina yao. Njoo, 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 chomoka kwenye makaburi, toka kwenye majeneza, chomoka kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ushirikina, kwenye hayo magonjwa, katikati ya mizimu, kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, za wachawi, chomoka, njoo, chomoka, njoo, wakuachie wanaokuzuia na wapiga, wanaokuzuia na wapiga, waliokufunga na wapiga, waliokufanya uwe msukule na wapiga, wakuachie, njoo kama Lazaro alivyotoka kaburini, na ninaamuru chomoka. Sema, ee Bwana Yesu, hali yoyote ya kukata tamaa iliyoko ndani yangu, kwa damu ya Yesu Kristo ninaikataa. Hali ya kukata tamaa kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya wazazi, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya uchumi, sababu yoyote ile inayoamsha roho ya kukata tamaa ndani yangu ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sitakata tamaa, sitakufa, nitaishi, sitafilisika, nitastawi, familia yangu haitaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana utapigana vita vyangu, vita vya kiuchumi, nguvu za Mungu zitanipigania, vita vya kiafya, mkono wa Bwana utanipigania, vita vya ushirikina vinavyoamshwa juu yangu, Vilivyoelekezwa kwenye kazi zangu, Bwana atapigana naye atanipa ushindi kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi katika mambo yote. Mimi ni mshindi, hakuna chochote, hakuna yeyote atakayeweza kunirudisha nyuma, atakayeweza kurudisha nyuma maendeleo yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya kukata tamaa isinizuie kuomba. Ninakataa kukata tamaa kuondoke ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa roho ya kukata tamaa kwa damu ya Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu mimi sitakata tamaa. Kwa damu ya Yesu Kristo sitaaibika. Kwa damu ya Yesu Kristo kazi zangu hazitafungwa. Kwa damu ya Yesu biashara zangu hazitafungwa. Kwa damu ya Yesu maisha yangu ya kiroho hayatarudishwa nyuma. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namuinua kila mtu aliyekuja mahali hapa kwenye maombi. E Bwana, nguvu yako iwe juu yake. Roho ya kukata tamaa na roho ya mauti imwachie. Roho ya kukata tamaa na roho ya kuchoka iondoke ndani yake kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Inakataa kila roho zinazodhoofisha watu wako kimaombi, zinazodhoofisha imani ya watu wako, roho zinazoshambulia uchumi wao ili kuwarudisha nyuma, roho zinazoshambulia kazi zao ili kuwarudisha nyuma, hizo roho ambazo zimegusa watoto ili kuwazuia kuomba, hizo roho ambazo zinagusa afya zao ili kuwazuia kuomba, ili kuwakatisha tamaa, mapepo yaliyotumwa kukatisha watu tamaa na yapiga hayo mapepo, maroho yaliyotumwa kuwarudisha watu nyuma. Omba, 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 omba. Rika baba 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 zabaya adabakaria rika bashadala baraba zederebo. Roho za kukata tamaa ziondoke mahali hapa. Roho za kukata tamaa ziachie watu mahali hapa. Roho za kurudi nyuma ziachie watu mahali hapa. Nyayo za miguu ya watu zilizofungwa kwenye ulimwengu wa roho ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Tunapoomba mahali hapa, kila mtu aombe kwa matumaini, kila mtu aombe kwa imani, kila mtu aombe akiwa amejazwa nguvu zako e Bwana, nguvu za ushindi, nguvu za kuendelea kwa jina la Yesu. Kila kizingiti walichowekea watu wako, naangusha vizingiti walivyoweka, naondoa giza waliloweka, inaondoa utando mweusi walioweka, inaondoa hiyo michongoma waliowekea watu njiani, inaondoa hiyo miiba waliowekea watu njiani. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, omba, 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 omba. Kataa kabisa kukata tamaa, kataa kabisa hiyo roho ya kukata tamaa, kataa hayo mawazo ya kujiua, kataa hayo mawazo ya kunywa sumu, kataa hayo mawazo ya kujinyonga, kataa hayo mawazo ya kukimbia ndoa, kataa. Yes!
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za kurudi nyuma, roho za kuchoka kwenye safari tunazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila mitego, kila mishale tunaikataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa, tunapinga, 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 tunapinga kwa jina la Yesu.
Nilipoingia hapa, wakati nimegeuka hivi, roho ya unabii imekuja juu yangu. Unajua mimi sio nabii, mimi ni mchungaji, lakini unabii ni karama. Karama kwa Kiingereza ni gift. Gift ni karama Mungu anaiachilia juu ya mtu ili kutatua shida fulani. Kuna ambao wamezaliwa kazi yao ni unabii. Lakini kama mtu umezaliwa ni mchungaji kama mimi, unabii unakuja ili kumsaidia mtu na kuondoka. Na Mungu amekuwa anisemesha kwa habari ya huyo mama hapa. Haya maombi tulikuwa tunafanya ni kwa ajili yako, kwa sababu hatukuwa na ajenda ya kuomba kwa habari ya kukata tamaa, sijui kufanya. Hiyo ajenda haikuwepo leo. Lakini wakati nimekuangalia, Mungu akanisemesha kwa ajili yako. Nikataka tuombe kijumla jumla, lakini tulivyokuwa tunaendelea kuomba kijumla jumla, Roho Mungu akaniambia yule mama kuna roho ya mauti inamfuatilia.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunasimama juu ya uovu wowote ama dhambi yoyote ambayo inampa shetani kibali na uhalali wa kufuatilia maisha ya mama huyu katika jina la Yesu. Dhambi ya wazazi, dhambi ya mababu, dhambi ya mabibi, dhambi ya ushirikina, dhambi yoyote ile ambayo ni lango la kuzimu, ambayo kuzimu anaitumia kama njia ya kushambulia maisha yake, kushambulia uchumi wake, kushambulia kazi zake, kushambulia afya yake ili kumsababishia mauti. Kila dhambi na uovu ambao shetani anatumia kupandikiza mawazo ya kujiua, kwa jina la Yesu, Tunakataa kwa damu ya Yesu mauti iliyotumwa juu ya mama huyu, tunaipiga, tunaipiga. Pepo la mauti, roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu kwenye kazi zake, toka kwa jina la Yesu kwenye familia yake, toka kwa jina la Yesu kwenye damu yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa ajili ya mama huyu kwa jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ulionipa napiza kila viapo vya kipepo, kila viapo vya kichawi, kila viapo vya waganga, kila madhabahu ya uganga iliyoinuka kinyume cha nyota ya mama, iliyoinuka kinyume cha kazi zake, iliyoinuka kinyume cha uhai wake, kwa jina la Yesu inapangwa hiyo tarehe ya msiba, inapangwa hiyo tarehe ya mauti, inapangwa kwa jina la Yesu. Hapana mauti juu yake, hapana ufilisi juu yake, hapana aibu juu yake. Inapinga kama maandiko yamesema, pingeni shetani mkiwa na imani thabiti. Bwana, unapomhudumia huyu hapa na yule anayeomba kule nyuma akutane na hiyo neema, neema ya mauti kuondoka juu yake, neema ya laana kuondoka juu yake, neema ya vifungo kuondoka juu yake, neema ya kamba za mauti kukatika juu yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo yaliyoelekezwa kwenye eneo lake la kazi, kwenye biashara zake, agiza moto, agiza moto, agiza moto, agiza moto, agiza moto, roho mikosi yote iliyotumwa kwa jina la Yesu, napiga hiyo mikosi, napiga hizo nuksi, napiga kwa jina la Yesu. Na Bwana uzidi kuachilia na neema yako juu ya Eva, neema yako izidi kuwa juu yao, watoto wako hao, e Bwana, wakazidi kukuona, wakaona ukipigana vita yao, wakaona ukipigana vita yao, wakaona ukiwainua, e Bwana. Kila mtu aliyeko mahali hapa ambaye shetani ameshikilia nafsi yake, ambaye adui ameshikilia nafsi yake chini, inatuma neema ya wokovu, inatuma neema ya msaada kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Omba, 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 omba. Rishaka, kataa roho ya mauti juu yako, kataa roho ya mauti kwenye familia yako, kataa hiyo roho iliyotumwa kukupiga, hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya uchungu na mauti na kuzimu ikuachie.
Ninaipiga hiyo mauti kwa jina la Yesu. Mauti ya kipepo, mauti ya kutegewa, ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ukamfanye kuwa salama damuni mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mauti iliyopangwa ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Kristo, ninaipangua hiyo mauti iliyotumwa kwa mama huyo, ninaipiga mauti ya kichawi, ninaipiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiharibu hiyo mauti, ninaipangua hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Napangua siku, napangua tarehe ya mauti yake ambayo imepangwa, ninaipangua. Napangua mwezi aliyopangiwa kufa, ninaipangua kwa jina la Yesu. Napangua mwaka, napangua kwa jina la Yesu, hatakufa kwa jina la Yesu, maana amechagua kukikimbilia wewe Bwana ili awe salama. Nami Bwana, kwa mamlaka yako ninasema atakuwa salama kwa jina la Yesu, maana mauti imepigwa, mauti imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti haitatajwa kwenye familia yake, haitatajwa kwenye biashara yake, haitatajwa kwenye afya yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naipiga hiyo mauti, mauti ya kiroho ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo.
Niwaambie kitu rafiki zangu, na jana niliongea tena, usikate tamaa. Haleluya, usikate tamaa. Ukienda kanisani mahali popote ukaona yule mtumishi anakuombea, anakuombea, sijui anakuhubiria, usifikiri kwamba hana shida. Inawezekana ana changamoto kuliko wewe. Maisha ni kuchagua. Kuchagua kuwa mtu wa kubembelezwa au kuwa mtu wa kubembeleza. Maisha ni kuchagua. Kuchagua kuwa mtu wa kulia, kufutwa machozi, au kuwa mtu wa kufuta watu wengine machozi.
Ni kuchagua tu. Anayemfuta mwingine machozi haina maana kwamba yeye halii. Amechagua tu kusahau kilio chake na kuangalia namna ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa. Unapokuwa kwenye changamoto, usisahau kuna mtu anatamani maisha yako. Kuna mtu anatamani kuwa kama wewe. Kuna mtu anakuonea wivu akikuangalia. Kwa unapokutana na mishale ya adui kwenye maisha, usiangalie ile mishale, angalia neema iliyokuzunguka. Haleluya. Hata kuwa tu hapo umekuja kwenye maombi, hiyo ni kitu tosha cha kukutia moyo. Sasa niwaambie kitu. Tunapoenda hospitalini, daktari anakuhudumia, anakuhudumia, inawezekana daktari ana ugonjwa mbaya kuliko wewe. Serious. Ngoja nirudie tena. Unapoenda hospitalini, unamwambia daktari, unaongea, unalia nini? Inawezekana yule daktari ana ugonjwa mbaya kuliko kwako. Inawezekana yule daktari anaishi kwa madawa kila siku. Unaenda kwa daktari wa macho, mwenyewe kavaa miwani, lakini anakuangalia angalia hivi anakuambia, macho yako hayana shida sana nini. Wewe hujiulizi kwamba yeye mwenyewe inawezekana ya kwake yani yako, lakini anakuhudumia wewe. Maisha ni kuchagua, amechagua kukuhudumia wewe, lakini na yeye pia ana shida. Kwa hiyo maisha ni vita, kupambana. Na kama miereka, kuna saa unapigwa, kuna saa unapiga mwenzako yule adui yako, kuna saa unatenguliwa mguu, utakaa miezi kadhaa mpaka upone. Kubwa, usikate tamaa mpaka siku unakufa. Haleluya. Usikate tamaa wala usichoke. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, napokea nguvu mpya, matumaini mapya na imani. Nitachanua, nitang'aa, nitasimama imara, nitashinda, sitaaibika, sitafedheka. Nitatimiza ndoto zangu, nitatimiza malengo yangu, nitatimiza maono yangu kwa gharama yoyote ambayo Mungu atanisaidia. Kwa jina la Yesu, adui zangu wote wataibika, watafedheka, watajicheka wenyewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wataniona ng'ambo, mahali ambapo wao wameshindwa kuvuka, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Ongea hivyo mwenyewe ukiwa njiani, ongea hivyo, sema hey, siaibiki. Hivyo hivyo, jiongeleshe. Hayo ni maombi. Alafu kinywa kinaumba, unaumba unachokiongea. Usiseme nakufa, usiseme kwa nini naishi, usiseme hivyo, unatengeneza roho ya mauti. Haleluya. Okay, hayo ni kwa ajili ya watu wachache ambao Roho wa Mungu amenisemesha kwa ajili ya siku ya leo. Msisahau ajenda yetu leo ni maombi kwa ajili ya familia. Jina ya wanafamilia yako hapa kwa wale walioleta. Kama hujaweka majina yako hapa na umekuja nayo, sijui kama utaweza kutumbukiza hapa. Wakati naendelea kuongea uendelee kuyatumbukiza hapo. Majina na sadaka kudumbukiza hapo kwenye hilo box. Tunaenda kuanza maombi. Haleluya. Leo tutakuwa na maombi ya kuwafungua watu waliofanywa mateka na adui. Lakini muda wetu umeenda sana. Lakini tutafanya mambo mawili. Tutaanza na kuomba kuwaita. Haya si majina yako hapa. Ulete majina yako, ulete na sadaka. Sadaka inayogusa moyo wako, inayoendana na mzigo uliobeba. Weka kule kwenye bahasha, weka na majina yale ambayo una ya familia yako yote, au hata kama ni ndugu yako ni mbali kidogo, lakini unatamani kumleta madhabahuni kwa Mungu, leta. Unadumbukiza hapo.
Sasa wewe utakayeleta kuanzia kesho utakuwa umechelewa. Hawa ni watu wa mtandaoni, na huko mtandaoni naona watu wananitumia majina yao. Asante sana karani. Leta majina yako, weka hapa kwenye hapa hivi, dumbukiza. Nyosha hiyo bahasha ili ipite. Weka na sadaka, dumbukiza hapo. Tukianza kuomba, nisaidie huyu mtu hapa. Wewe uliyenitumia majina yako kwenye simu yangu, majina yako nimeyachapisha, yako hapa majina ya wote mlionitumia kwenye simu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishia kwamba na wewe majina yako yapo yanaombewa. Maombi yote tutakayokuwa tunafanya, majina yako yako, na natumbukiza mwenyewe kwa mkono wangu. Kwa hiyo rafiki zangu, sasa hapa ajenda ya kwanza tutaita hayo majina, kwa sababu shetani, na wewe ambaye uko unanifuatilia kwa njia ya video, YouTube, Instagram, Facebook na mahali popote, nataka mjue kitu kimoja. Kuzimu wana tabia ya kuchukua majina ya watu. Wanaweza kukusanya majina kwenye familia nzima wakayapeleka kwenye madhabahu zao, na kuna lugha yao wanapenda kuitumia kuyaandika, na sisemi hiyo lugha. Lakini kuna lugha wanapenda kuitumia kuandika, na wengine wanatumia wino wa damu kuyaandika hayo majina. Kwa hiyo inawezekana familia moja majina yao yakawa kwenye madhabahu fulani ya mganga wa kienyeji, au majina mengine yanaandikwa alafu yanafungwa na jiwe, yanatumbukizwa kwenye kilindi cha bahari. Kuna kazi Ibilisi anafanya ya kuwafunga watu kwa majina yao. Na kwa habari ya familia, kwa habari ya ushirikina ulioko ndani ya familia zetu, mtoto anapozaliwa kwanza kuna watu maalum wanaotoa jina. Wengine ni bibi wanang'ang'ania watoe jina, wengine ni mashangazi wanang'ang'ania kutoa jina, wengine ni mababu wanang'ang'ania kutoa jina. Na lile jina halitolewi tu hivi hivi, linapelekwa kwenye orodha. Mizimu inaambiwa ya kwamba tumeongeza mtu mpya na anaitwa kwa jina la fulani aliyekufaga. Kwa hiyo wanampa lile jina. Kwa hiyo maana watu wengine unakuta wana majina mawili mawili. Sasa kama mtu umepewa jina kishirikina, ina maana majina ya watu yako kwenye madhabahu za mizimu, yako kwenye madhabahu zilizojengwa kwa ajili ya ushirikina ndani ya familia. Kwa hiyo Roho wa Bwana anasema ajenda ya kwanza, haya majina ya familia tuliyoyaweka kwenye sanduku hili la maombi hapa madhabahuni, tutaanza ajenda ya kwanza, tutayaita mahali popote alipo. Kama ni kwenye vilindi vya bahari, tutayaita hayo majina. Kama uko hapa na majina yako yako hapa, yataje hayo majina, yataje, yaite yale uliyoyaweka hapa. Na wewe pia uliite la kwako kwa kadiri Roho atakavyotuongoza kuomba. Tutaita kwa imani, na kila tunachokifanya matokeo yatakuwepo. Roho wa Mungu ananishuhudia ndani yangu, haya maombi yatazaa matunda. Haleluya, haleluya. Kuna kitu kitazaliwa kwenye familia zetu, kuna kitu kitazaliwa kwa watoto, kuna kitu kitazaliwa na uchumi utaachia, maana Roho wa Bwana yu katikati yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema hivi kwenye Yohana mlango wa 11 mstari wa 43, Biblia inasema hivi: naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Biblia inasema Yesu alipomaliza maombi yake akasema, Lazaro, njoo huku nje. Lazaro alikuwa wapi? Lazaro alikuwa kwenye mauti. Lazaro hakuwa kaburini. Kaburini ni mwili wa Lazaro ulikuwepo. Pale kaburini palikuwa na mwili wa Lazaro. Lazaro hakuwa pale. Inawezekana Lazaro tayari alikuwa kuzimu. Na inawezekana mtu mmoja anatembea, yuko kiwiliwili yuko nacho, lakini nafsi yake iko mahali pengine. Nafsi yake iko kwa waganga wa kienyeji, nafsi yake iko kwenye makaburi. Watu wengine wanazikwa wakiwa hai, majina yao yanazikwa, yanafanyiwa na ibada ya msiba. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa amezikwa, na Lazaro alikuwa yuko kuzimu, mwili wake ulikuwa kaburini. Yesu alipomaliza akasema, Lazaro, njoo huku nje. Biblia inasema akatoka nje, ilingali amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni, kamwacha aende zake. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Tutaanza kujiita. Hey, nguvu za Mungu ziko hapa. Na wewe unayeniangalia, tafuta mahali, kaa chumbani, ita jina lako, ita nafsi yako, jiite pale walipokuweka, uchomoke hapo, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa smart, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa hauna roho ya ulevi, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa wewe sio mzinzi tena, ukarudi kwenye huo mwili ukiwa na tabia na mawazo mapya na mawazo ya kujiua yakiwa yameisha. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile nguvu ya sauti ya Yesu iliyomuita Lazaro ikamwambia Lazaro, toka kuzimu, toka kaburini, njoo huku nje, uwe mzima tena. Na mimi kwa jina la Yesu ninaliita jina langu Tumaini.
Ninaliita jina langu
Ita jina lako, naliita jina langu Tumaini. Toka kwenye vifungo, toka kwenye makaburi, toka kwenye madhabahu za mizimu, za wachawi, za waganga, misituni, kwenye usukule, mahali popote, njoo, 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 nafsi yangu, njoo, akili zangu, njoo, kwa jina la Yesu. Jiite wewe mwenyewe kwa imani, jiite wewe mwenyewe kwa imani. Ribashabayandarabasaya, kila jina linalotajwa mahali hapa, njoo. Watu walioko kwenye makaburi, njoo. Walioko kwenye majeneza, njoo. Walioko kwenye madhabahu za mizimu, njoo. Walioko kwa waganga wa kienyeji, njoo. Ita kwa imani, ita kwa imani, njoo. Njoo, njoo. Yakababababababa. Njoo, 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 njoo. Nawachomoa kwenye vilindi vya bahari, nawachomoa kwenye madhabahu za adui, njoo. Napasua makaburi, njoo. Napasua majeneza, njoo. Njoo, njoo. Napiga walinzi wanaokuzuia, njoo. Napiga vifungo vilivyokufunga, njoo. Wakababababababa yandarabashakaraba, inaita na jina yako wewe unayeniangalia, uwepo wa Bwana ulioko mahali hapa na nguvu za Mungu zilioko mahali hapa zikuchomoe mahali walipokuweka, wale walipokufungia. Njoo, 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 njoo. Chomoka kwenye magereza, njoo. Chomoka kwenye makaburi, njoo. Chomoka kwenye mapango, njoo. Chomoka kwenye misitu, njoo. Chomoka kwenye hiyo mizimu, njoo. Yaga yekabragada baba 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 baba.
Tunaita majina ya familia zetu, ya watoto wetu, majina yetu. Njoo kutoka kwenye vifungo, njoo kutoka kwenye majeneza, njoo kutoka kwenye mapango, njoo kutoka kwenye mashimo, njoo kutoka kwenye misitu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo. Tunaita hayo majina, tunapasua hayo majeneza, njoo kwa damu ya Yesu, tunapasua hiyo miti, njoo kwa jina la Yesu, tunapasua hizo madhabahu, njoo kwa damu ya Yesu, tunapasua hiyo misitu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, tunapasua hiyo vifungo, njoo kwa damu ya Yesu, hizo madhabahu tunazipasua kwa jina la Yesu, hizo bahari zilizokamata majina tunazipasua, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Tunaita majina yetu, tunaita majina yetu, njoo kwa jina la Yesu. Hiyo miti tunaipasua ikaachilie majina, Kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu, njoo kwa jina la Yesu. Tunapasua hizo madhabahu, tunapasua hiyo misitu, tunapasua hiyo bahari iliyopata uhalali wa kukamata majina yetu. Njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya msalaba, njoo majina ya familia, njoo ya watoto wetu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zinazopata uhalali wa kukamata majina tunayarejesha. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu.
Tuombe sasa kwa ajili ya hao majina yao yaliyowekwa hapa, na wewe ambaye umeweka jina la mtu hapa, ng'ang'ana kwa Mungu. Tuite haya majina, taja majina yako, na sisi tunaomba kwa imani kwa ajili ya walioko mahali hapa. Kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, watoto wangu, wazazi wangu, marafiki zangu nilioleta majina yao madhabahuni kwa Bwana, ninawaita mahali walipofungiwa, ninaita nafsi zao mahali walipofungiwa, naita akili zao, naita fahamu zao, naita uchumi wao, ninawaita kwa majina yao. Njoo, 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 chomoka kwenye makaburi, toka kwenye majeneza, chomoka kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ushirikina, kwenye hayo magonjwa, katikati ya mizimu, kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, za wachawi, chomoka, njoo, chomoka, njoo, wakuachie wanaokuzuia na wapiga, wanaokuzuia na wapiga, waliokufunga na wapiga, waliokufanya uwe msukule na wapiga, wakuachie, njoo kama Lazaro alivyotoka kaburini, nami naamuru chomoka kwenye makaburi, chomoka, njoo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunatuma moto wako kama ambavyo malaika alishuka kwenye lile birika, alipotibua maji kwenye lile birika, aliyetumbukia wa kwanza alipokea uponyaji. Na sie Bwana, tumeweka majina ya watoto wako mbele ya madhabahu yako, tumeweka majina ya shangazi na wajomba, ya mama wakubwa, mama wadogo, ya baba na mama, ya kaka na dada. Tunawaita mahali walipofungiwa, tunawaita mahali walipokamatwa mateka, tunawaita waachiliwe na wachawi, waachiliwe na waganga, waachiliwe, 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 waachiliwe. Madhabahu zinazoshikilia ziwaachie, madhabahu zinazoshikilia nafsi zao ziwaachie, madhabahu zinazoshikilia, achia hao mateka, waachiliwe hao mateka, yakabababa, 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 yasaradaba, ekobababa, yasabababa.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka uje kwa damu ya Yesu. Tunatuma hilo jina la Yesu likawachomwe kwenye makaburi, likawachomwe njia panda, likawachomwe kwenye misitu mikubwa. Chomoka uje, tunatuma hiyo damu ya Yesu, tunawaita, tunawaita, njoo kwa damu ya Yesu, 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 njoo kwa damu ya Yesu. Kamata walinzi na wasimamizi, piga chia, piga chia, piga chia, piga chia, chomoka uje. Na waita njoo, tunawaita njoo, tunawaita njoo. Hao walinzi na wasimamizi wanaowazuia msije, tunawapiga, tunawapiga, tunawapiga,
Tunawapiga kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu Kristo tunawapiga.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaita wote waliofanya mateka na adui, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita Bwana, tunawaita katika jina la Yesu. Waliokamatwa, waliokamatwa, tunapeleka moto, tunawapeleka moto, waite, tunawaita, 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 tunaita, tunaita nafsi zao mahali zilikokamatwa, tunaziita, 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 moto, moto uende ukashirike. Bwana, wote waliokamatwa warudishe, wote waliokamatwa warudishe, waliokamatwa nafsi warudishe Bwana, warudishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, waliokamatwa, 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 waliokamatwa. Haya, operesheni, operesheni ya kukomboa nafsi zao inaenda sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, wakati ni sasa, wakati wa kukombolewa waliofanya mateka, wakati wa kurudishwa vilivyotekwa ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Fahamu zilizokamatwa, uchumi uliotekwa, haya unarudishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni wakati wa kurudisha kila kilichokamatwa, kila kilichofanya mateka kinarudishwa, kirejeshwa, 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 Yesu, kirejeshwa, kirejeshwa, kila kilichokamatwa kirejeshwe, kirejeshwe, kirejeshwe. Ni wakati wa urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunarudisha, wanarudi hao, wanarudi hao, wanarudi, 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 wanarudi kutoka kwa mateka, wanakombolewa, wanawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, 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 mahali pote nafsi zao zilipohifadhiwa kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa. Haya, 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 ni moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, maroho yanayoita jina langu usiku nikiwa nimelala na yapiga kwa jina la Yesu. Mtu yoyote aliyewahi kuniita nikaitikia, na nilipoitikia akafanya jambo lolote kwenye ulimwengu wa roho linaloathiri maisha yangu, inafuta kila ajenda iliyoko juu ya jina langu kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kataa maroho yanayokuita, kataa roho zinazoita jina lako. Piga vinywa vinavyoita majina ya watu, vinywa vinavyoita majina ya watu walioko mahali hapa. Hey, napiga hivyo vinywa, napiga hiyo midomo, napiga hivyo vinywa, napiga hiyo midomo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Esarelelebo yakababababa yazalagadabragadaba yakandoremosiki yakandoremosaya. Kono Bwana ukapigane, kono Bwana ukapindwe pindwe, ukapindwe pindwe kila lisilomlingana Bwana.
Damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya roho Bwana zinazoinuka kinyume chako, zinazoita majina yetu nyakati za usiku, tunapiga, tunapiga kwa moto, tunapiga kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mababu zinazotuita usiku, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Roho za mizimu zinazoita majina yetu nyakati za usiku, kila roho za mapepo, roho za uchawi zinazoita majina yetu wakati wa usiku, tunapiga, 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 tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunapiga, tunapiga, tunapiga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunalipua, lipua, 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 tunalipua, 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 tunalipua kwa jina la Yesu. Wapigwe, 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 wapigwe wote wanaoita Majina ya watu nyakati za usiku, wanaoteka watu kwa ajili ya kuita majina yao. Haya, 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 operation ya Bwana iende, operation ya Bwana iende. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, by fire, by power, kwa moto, kwa nguvu na kwa moto, kwa nguvu na kwa moto. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wapigwe wote, wapigwe wote wanaoshirika na majina nyakati za usiku, wanaofuatilia majina yetu, wanaofuatilia nafsi, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We